Leo Agasti 5 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha imetajwa kesi ya jinai namba 11 mwaka 2022 ambayo inawakabili washtakiwa 24 wakikabiliwa na makosa mawili. Moja ni kupanga njama na pili ni kufanya mauaji ya askari polisi ambaye alikuwa akishiriki zoezi la uwekaji alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo. Lakini kilichojiri mahakamani hapa ni kwamba mahakama hiyo imetupilia mbali maombi ya kutenganisha makosa haya mawili, yani isikilize kosa la kupanga njama kwa kuwa mahakama ina uwezo. Lakini mahakama hiyo baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili imetupilia mbali maombi hayo madogo yaliyoletwa na upande wa utetezi. Mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hii ya jinai namba 11 mwaka 2022 ni Malongo Pasco na wenzake 22 ambao wanakabiliwa na makosa kupanga njama pamoja na kufanya mauaji ya askari Garlas Mwita. Koplo Garlas Mwita mwenye namba G4200 anadaiwa kuuawa kwa mshale mnamo Juni 10 mwaka 2022, tukio ambalo linadaiwa kutokea katika eneo la Selo Ololosokwan, tarafa Loliondo, wilaya Ngorongoro, mkoani Arusha. Upande wa utetezi kwenye kesi hii waliomba mahakama kutenganisha makosa hayo mawili kisha isikilize shtaka la kupanga njama kwa kuwa mahakama hiyo ina uwezo wa kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, mahakama baada ya kupitia hoja za pande zote mbili imesema haiwezi kutenganisha makosa hayo mawili kwa kuwa kesi hiyo imeletwa kama ya mauaji huku makosa yakidaiwa kutendeka kwa kipindi kimoja. Kesi hii imeahirishwa mpaka Agasti 17 mwaka 2022 ambapo itakuja tena hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa ajili ya kutajwa kutokana na upelelezi wake kutokukamilika. Nikukumbusha kwamba ndani ya kesi hii pia kuna viongozi 9 ambao ni madiwani 9 wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akifahamika kwa jina la Ndirango Senge ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngorongoro. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Profit Manga, Wasafi News.